Ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Hope4YoungGirls Tanzania, taasisi ambayo tulianzisha mwaka 2011 na kusajiliwa mwaka 2012. Lengo kuu la taasisi yetu ni kutoa elimu kwa watoto wa kike hususani katika masuala ya ndoa na mimba za utotoni. Na toka tumeanza, taasisi yetu imeweza kufikia takribani watoto wapatao zaidi ya 5,000. Maeneo ambayo tulifocus zaidi ilikuwa ni tulianzia Dar es Salaam, tukaja Pwani ambapo tumefanya mradi wetu kwa jina la Haki ya Binti, Mkuranga, Kisarawe pamoja na Bagamoyo. Lakini kwa sasa hivi taasisi yetu inafanya mradi huu katika mkoa wa Tanga katika wilaya mbili, Handeni na Muheza. Tunachokifanya sana sana katika wilaya hizi mbili ni kutoa elimu kwa watoto wa kike waweze kujua haki zao za msingi hususan katika masuala mazima ya elimu na jinsi gani ya kuweza kuepuka changamoto wanazozipitia. Hasa hasa changamoto kubwa tunavyozijua kwa mapana zaidi ni ndoa na mimba za utotoni. Kwa hiyo tuna watoto wenyewe tunawashirikisha, wanatoa maigizo, wanacheza ngoma za asili ili kuweza kuelimisha wenzao waweze kuepuka ndoa na mimba za utotoni. Na si hivyo tu, bali taasisi yetu pia inaangalia changamoto kubwa ambazo zinawapata watoto kuwapelekea wao kupata ndoa na mimba za utotoni. Tulichokuja kubaini, kwa asilimia kubwa ya watoto wanakuwa nje ya shule, wengine kutokana na umbali mrefu. Kwa hiyo taasisi yetu tunatoa usafiri wa baiskeli. Tunatoa usafiri wa baiskeli ili kuwawezesha wao kufikia malengo yao kwa njia ya elimu, kwa sababu tunaamini mtoto akiwa amepata elimu ni rahisi yeye kuweza kuepuka hata ya masuala yote ya ndoa na mimba za utotoni. Mbali na hivyo, tumekuwa tukiongea na watoto wengi zaidi mashuleni, lakini wakatuambia changamoto nyingine huwa zipo kwa wazazi wenyewe. Kuna wazazi ambao wanawashinikiza watoto wasiandike vizuri darasani au wafeli katika mitihani yao ili tu wapate kibali cha kuweza kuwaozesha. Hivyo tulichokuja nacho, tulichoamua kukifanya, taasisi yetu imeanzisha programu mpya ambayo kwetu sisi ni endelevu, inaenda kwa jina la Tuanzie Nyumbani. Katika Tuanzie Nyumbani, programu hii tunawakutanisha wazazi pamoja na walezi ambao waliopo majumbani kwa kuwashirikisha wajumbe wa nyumba kumi. Wajumbe wale huwa wanatusaidia sisi kuweza ku-identify labda nyumba 10 au nyumba 20. Kwa hiyo tunakutana nao kwa pamoja, tunaongea na wazazi, tunawasilisha ujumbe wote ambao tumepata mashuleni, na tunaongea nao na wao wanatuambia changamoto zao.
Picha huyu mama na contact zake,
Kupitia changamoto zao wanazotueleza wazazi, hivyo basi tunakuja na suluhisho la pamoja, nini kifanyike kama wazazi na walezi na sisi taasisi pamoja na serikali kwa ujumla, ili kuweza kuwasaidia hao wazazi kwa zile changamoto ambazo wao wametutajia.
na contact zake.
Moja ya changamoto ninachoweza kusema kwa haraka haraka, wazazi wengi wanalalamika kwamba uchumi kwao, wengi hawana nafasi, wengi hawana kipato. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunaangalia, je, mzazi huyu tunawezaje kumsaidia ili aweze kujikwamua katika zile changamoto alizonazo na zinazopelekea kumwozesha mtoto wake au zinazopelekea mtoto kukimbilia kupata mimba wakati wa umri mdogo. Tunashirikisha taasisi mbalimbali, tunashirikisha wadau mbalimbali, wanakuja katika zile program kuongea na wazazi, na baada ya hapo tunakusanya hayo maoni yao kwa pamoja, na mpaka sasa hivi tuko kwenye process ya kujua ni jinsi gani tutasaidia wazazi waweze kujikwamua kiuchumi. Hadi sasa kwa kupitia mradi wetu huu wa Haki ya Kuwa Binti ambao tunafadhiliwa na wafadhili wetu ambao wako Spain wanaitwa Mundo. Kwa kupitia changamoto ambazo tuligundua kwa pamoja wanazopitia mabinti za kutembea umbali mrefu kufika mashuleni, taasisi yetu pamoja na hao wafadhili wetu tumeweza kutoa takribani baiskeli zisizopungua 250 ili kuwawezesha watoto wanaotembea umbali mrefu, kwa sababu tunajua kwamba serikali iko kwenye mkakati wa kujenga mabweni, wa kuwawezesha watoto ambao wanakaa mbali kuwasogeza karibu na shule. Lakini vile vile ili ujenzi wa mabweni hatuwezi kumaliza kwa haraka zaidi. Kwa hiyo taasisi yetu bado inaendelea kutoa msaada wa usafiri wa baiskeli kwa watoto Ambao wanatembea umbali mrefu. Tumeshatoa baiskeli hizi wilaya ya Pwani, mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, Bagamoyo na Mkuranga, na mwakani tunatarajia kutoa baiskeli hizi mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni pamoja na Muheza. Na nikirudi kwa upande wa kimila, kweli sehemu za pwani kidogo kuna shida, na shida kubwa ipo kwenye mwitikio. Wanakuwa hawaamini katika kuweza, sisi tunapoenda kutoa elimu hiyo wanakuwa hawaiamini sana, wanakuwa na zile mindset zao ambazo za zamani ndo ambazo wao wanaziamini. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa sana kama nilivyosema mwanzo katika kuwakusanya wazazi kwa pamoja, kwa sababu tunaamini ukiwashirikisha wazazi, ukiwashirikisha viongozi wa kimila, ukiwashirikisha viongozi wa kidini, tunaweza kutatua hili tatizo kwa pamoja, kwa sababu wale ndio wanaokaa na watoto kwa karibu zaidi wakiwa majumbani. Kwa hiyo tunapoweza kuwashirikisha wale wakaweza kujua hili tatizo na wakaweza kushiriki wenyewe katika kutoa elimu majumbani kwao, kutoa elimu kwa watoto wao, tuna imani kubwa kwamba hii tatizo litapungua kwa asilimia kubwa, bila sisi wenyewe kwa wenyewe kuanza kupigana au kwenda mbali zaidi au kutegemea serikali. Tukianzia huku chini majumbani na mashuleni, tunaweza kumaliza hili tatizo.